Bila shaka hii ni Riyadh TV Online ZNZ na niko hapa kukujuza kuhusiana basi na kaburi la mwana wa Farao ambalo limepatikana nchini Misri. Kaburi la miaka 3700 la mwana wa kike wa Farao linaaminika kupatikana karibu na mabaki ya piramidi iliyogunduliwa nchini Misri. Wizara ya Mambo ya Kale imesema kuwa kaburi hilo lililopo katika eneo la kifalme la Dahshur kusini mwa Cairo lilikuwa na sanduku la mbao lililochongwa, ambapo ndani ya sanduku hilo kulikuwa na mitungi iliyojaa nguo za mapambo vikiwemo viungo vya marehemu ambaye ni mwana wa kike wa mfalme Emni Kamau. Piramidi hiyo ya mfalme ina urefu wa mita 600 kutoka kwenye kaburi hilo. Mwezi uliopita, wataalamu wa vitu vya kale wanaochunguza mabaki ya jengo hilo walipata afueni kwa kupata picha za mabaki hayo zilizokuwa na jina la Emni Kamau. Pia waligundua mabaki ya makaburi ya mawe. Dahshur ni eneo ambalo mfalme Sneferu wa awamu ya 4 alijenga piramidi ya kwanza yenye urefu wa futi 341 iliyokuwa na upande mmoja ambao ulikuwa umelainishwa takriban miaka 4000 iliyopita. Pia alijenga piramidi ya awali iliyokuwa na urefu wa mita 105 ambayo mteremko wake ulikuwa na ngazi zilizobadilishwa kutoka pembe yenye digrii 54 hadi 43. Mfalme Sneferu alirithiwa na mwanawe Khufu aliyejulikana sana kwa kujenga piramidi kubwa katika eneo la Giza ambayo ilikuwa na urefu wa mita 138 ambayo ilikuwa maajabu ya dunia wakati huo. Bila shaka hii ni Riyadh TV Online ZNZ. Kwa update na taarifa mbalimbali kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili usipitwe na chochote kipya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ.